Utofauti kati ya dhamiru muttasilu na dhamiru munfasilu ni kwamba lianna dhamaira huna, kwa sababu dhamiri hapa, lianna dhamaira huna, kwa sababu dhamiri hapa kwenye somo letu hili dhamiru muttasilu, muttasila zimeungana. Dhamiri zetu hapa kwenye somo letu hili zimeungana bilkalimati lati, zimeungana na maneno ambayo bijanibiha, yako karibu yake au yako pembezoni mwake. Wala yuntaqu biha, wala hizi dhamiri hazitamkwi illa maal kalimati, isipokuwa hutamkwa pamoja na maneno almuttasila biha, maneno yaliyoungana na dhamiri hizo. Anasema utofauti kati ya dhamiru muttasilu na dhamiru munfasilu ni kwamba dhamiri zetu hizi katika somo letu hili zimeungana na maneno. Mfano kama hii taun, tau mutaharrika, hii ni dhamiri. Sasa dhamiri hii imeungana na neno ambalo liko pembezoni mwake, neno ambalo ni safara, ikawa safartu, sawa. Na dhamiri hii wala haitamkwi isipokuwa itatamkwa pamoja na neno ambalo limeungana nalo. Hii dhamiri ta si imeungana na neno na kitendo safartu, safara. Kwa hiyo huwezi ukaitamka dhamiri peke yake ukasema tu, haiwezekani. Lazima itamkwe hii dhamiri kwa kuungana na neno ambalo lazima itamkwe pamoja na neno ambalo limeungana nalo. Kwa hiyo utasema safartu, na hii dhamiri nai lazima utasema dhahabna. Na hii dhamiri ambayo ni alifu, alifu thnaini, alifu inayojulisha watu wawili kwamba hichi kitendo kimefanywa na watu wawili, alifu thnaini. Hii dhamiri lazima uitamke pamoja na neno ambalo limeungana nalo ambalo ni intaswara. Utasema intaswara. Kuitamka peke yake dhamiri haiwezekani. Kwa hiyo dhamiri zote hadi wau jamaa huwezi ukaitamka peke yake, lazima uitamke pamoja na neno ambalo limeungana nalo. Utasema akhlisu, neno ambalo limeungana nalo ni akhlisu. Kwa hiyo utasema akhlisu. Kwa hiyo huo ndio utofauti kati ya dhamiru muttasilu na dhamiru munfasilu. Kule tulishasoma dhamiru munfasilu ni dhamiri ambayo unaitamka peke yake, yani una uwezo wa kuitamka peke yake, haiungani na neno lolote. Mfano huwa, hiya, anta, anti, antuma, antum. Dhamiri hizo ni maarufu ambazo tumezisoma hata madrasa zamani tukiwa wadogo tumefundishwa. Hizo ni dhamiru munfasilu. Lakini dhamiru muttasilu lazima ziungane na neno, huwezi ukazitamka peke yake. Kwa hiyo ndio maana anasema wala yuntaqu biha illa ma'al kalimati almuttasila biha, wala hazitamkwi dhamiru muttasilu isipokuwa hutamkwa pamoja na maneno ambayo yameungana nayo. Lidhalika, kwa sababu hiyo sasa, tusama dhamaira muttasila, zinaitwa dhamiru muttasila. Hizo dhamiri ambazo zinaungana na neno wala hauwezi ukazitamka peke yake, lazima uzitamke na neno ambalo limeungana nalo. Basi dhamiri hizo zinaitwa dhamaira muttasila, dhamiru muttasila, yaani dhamiri zenye kuungana, zimeungana na neno. Muttasila manake zimeungana. Kwa hiyo hii ndio sababu kwamba kwa nini dhamiri hizi zinaitwa dhamiru muttasila, kwa sababu zinaungana na neno, huwezi ukazitamka peke yake. Kwa hiyo hii ndio tofauti kati ya dhamiru muttasila na dhamirun munfasila. Kwa hiyo darasa yetu ya leo tunaishia hapa. Katika video inayofuata biidhnillah tutaendelea. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.